Kikosi cha Young African kimeweza kuwasili ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini katika changamoto iliweza kuwakumba ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wapo kwenye orodha ya listi ya wachezaji ambao tayari wamekuwa na majeruhi, akiwemo Khalid Aucho, still bado hali yake haijakaa sawa, lakini kwa mchezaji Yao Kouassi Attohoula pia naye pia bado hali yake haijakaa sawa, lakini kwa goalkeeper pia Mshery pia naye bado still kuna changamoto katika mikono yake, lakini bado anaendelea kufanya pia mazoezi ili mradi kuweza kujiimarisha akiwa yuko vizuri. Lakini pia mchezaji mwingine ni Sure Boy ambaye pia bado naye aliweza kuumia mazoezini, lakini hali yake anaendelea kupata training ya mwalimu ili mradi naye pia aweze kukaa sawa. Kwa hiyo katika wachezaji ambao tayari huaga ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza akiwemo Yao Kouassi Attohoula, lakini pia na Khalid Aucho pia nao wapo katika training nzito, ili mradi mechi inayofuata, manake klabu ya Yanga pia licha ya kwamba ina mpana na ina wigo mkubwa wa wachezaji na ni rahisi sana kuweza kufanya rotation ya wachezaji kwa sababu tayari wameshakuwa na wachezaji wenye quality ya hali ya juu, hivyo kufanya rotation ya kuweza kuchagua nani aingie na nani asiingie kwenye kipindi ambacho kila mchezaji anajisikilizia ili mradi hali yake iweze kukaa sawa. Maanake ni swala ambalo pia kwa klabu Yanga kwa sasa hivi wameweza kuwini kwa asilimia kubwa, lakini wameweza kuwasili salama salmini kukiwa hakuna changamoto ya kupata ajali baada ya kuweza kutoka Mbeya na kuweza kuwafunga Ken Gold goli moja, goli la Ibrahim Abdullah Bacca ambalo limeweza kufanya na kuwapa alama ya pointi 3 katika ligi ya NBC na kuweza kushika nafasi ya saba huku wapinzani wao wakiwa nafasi ya sita kwa kuweza kushinda magoli mengi ya kuweza kuwafanya kuwa nafasi hiyo ya sita. Hiyo cha msingi, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.